Sasa nikasema kabla ya kumalizia ziara, hebu niongee na ndugu zangu nyumbani hapa kata ya Itilyo. Huko kote nilikuwa nafanya kazi mbili tu. Moja, kukagua miradi ya maendeleo, lakini pili, iliyo kuzungumza na watu na kuchukua changamoto mbalimbali. Sasa miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Diwani amezungumza na mimi nitagusia kidogo. Ndugu zangu, hii miradi ambayo inazungumza hapa kata ya Itilyo sio kwamba ni kata hii peke yake. Mheshimiwa Diwani ni shahidi, na jana watendaji wa kata walikutana. Hii miradi ipo kwenye kata zote 26. Tena inawezekana tumepata fedha kidogo kuliko kata zingine, lakini ukienda kwenye kata zote huu mjadala wa miradi unaendelea. Na miradi hii ambayo inazungumzwa kwenye jimbo hili sio kwamba mimi nimeuza ng'ombe au diwani tukaleta fedha, hapana. Maana yake hizi fedha zilikuwepo hata kabla ya sisi. Tofauti ni moja tu, kwamba viongozi wetu waliokuwepo huko nyuma walikuwa wapigaji au walikuwa binafsi. Hapa vilichimbwa visima hewa, mnafahamu, kwa kwenye maji visima vingi vilichimbwa, lakini hewa, uongo kweli? Havikutoa maji,
Waliweka hapa lori tatu,
lakini fedha zilipotea, nyimbo zikawa nyingi. Tunapozungumza amesema diwani tumeleta fedha hapa, na hizi fedha huwezi kuzungumza miradi ya maendeleo kwenye nchi hii bila kumtaja Dr. Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pigeni makofi. Ndio fedha imekuja hapa milioni 498. Leo mna maji hapa Itilyo, hata kama ni pungufu. Nyankoni, Kangaliani inaenda mpaka Iramba mpaka Kukula. Lakini fedha zilikuja hapa zikaliwa, zikaisha na maji hayakupatikana. Mradi wa maji ambao upo Kwihancha Kibasi walipelekewa fedha milioni 300 wakati Chadema inaongoza ile jimbo miaka 5 iliyopita. Fedha ililiwa na maji hayakutoka. Lakini leo ninapozungumza maji yapo Kwihancha. Ukitoka hapa utaenda kata ya Nyakonga, walipewa fedha, walikula fedha, maji hayakutoka. Sasa hivi Nyakonga maji yanatoka. Kata ya Sirari walipewa fedha milioni 700 zikapotea. Wakati wetu huu tumepewa fedha milioni 370. Maji yapo Legicheli, yako Sirari, yapo kata ya Bwitii. Lakini hawa walipewa fedha kule Tarime mjini, walikula fedha, maji hayakutoka. Tumepata fedha, maji yanapatikana. Ukienda kata ya Manga pale Mtana, walipewa fedha, walikula fedha, tumepewa fedha, maji yametoka. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Na kuna watu wanapita huko kwenye vijiji hapa wanachimba visima ili tupate maji. Tulichokubaliana na madiwani niwaambia, mimi sio mfanyabiashara. Mimi nataka nikiacha nafasi kwa mbunge tuache alama hapo kwenye jimbo hili. Lakini kwenye barabara pia majimbo mengine walipata shilingi bilioni 1. Tarime vijijini tulipata bilioni 1.5. Ukipeleka fedha kwenye kata, sasa barabara gani ilimwe kwa wakati gani? Ni kazi ya madiwani na wenye viti wa vijiji. Lazima wapange vipaumbele. Mbunge ukaanza kuleta fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwenye serikali, ukaanza kupanga barabara za vitongoji, utagombana na wenye viti, utagombana na madiwani. Kwa kila diwani anapata mgao, alafu anatupangia katika barabara mbili tatu, ipi ianze. Unaangalia population, unaangalia shughuli za kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Ndio kinachofanyika kwenye afya. Niliona ndugu yangu alikuwa mbunge hapa, Anataja anasema eti yeye wakati wa John Heche eti Ndumbuliba ilijengwa kituo cha afya kweli. Nimemwona mara mbili. Siku moja ameenda Star TV anasema amejenga kituo cha afya Magoto, kajenga Kirende, kajenga Sungusungu, eti amejenga na Mlimba. Kwa juzi nikamwagiza JMO anipe taarifa tuone. Lakini nakumbuka mimi zahanati ya Komboli haikuwepo, tumefungua. Zahanati ya Kangaliani haikuwepo, tumefungua. Zahanati ya Itilyo mnajua kuna Mkulango umefunguliwa. Zahanati ya Kimusi nenda mpaka Surubu, nenda mpaka Kiongera, karibu kila kona tumefungua. Kituo cha afya sasa hivi tumepeka milioni 300 tunajenga Kuihanja. Kuna milioni 500 Bumera, Kitenga, kinajengwa kituo cha afya. Kuna milioni 500 Mtana, kituo cha afya kinajengwa. Na maeneo mengine ukienda pale Kiongera Susuni tunajenga jengo la mama na mtoto. Lakini jamaa walikuwa wanaongoza hapa pale Genkuru, uongozi wa Chadema, mbunge na halmashauri yao wamekula fedha zaidi ya milioni 700 na huduma pale Genkuru haipo. Kituo mpaka leo hakijafunguliwa na mnajua. Lakini ukienda pale hospitali ya Nyamwaga wako watu wanakufa kila siku. Wametumia fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Ukienda pale Nyamongo kuna mabweni yamejengwa zaidi ya milioni 300, hayajakamilika, ni magofu, hayatumiki. Fedha ya CSR ambayo wote mlisikia, nimeipigania hapa kwenye vikao, nimeipigania pia kwenye bunge, nimeenda mpaka kwa waziri mkuu, madiwani hawa kina Shadrack nimewapeleka mpaka kwenye chama makao makuu ya White House. Wakakaa wameongea na viongozi wa CCM zaidi ya masaa 4. Ile fedha sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametoa maelekezo itabaki Tarime vijijini. Na ndio maana diwani ametaja kwamba na yeye amepata mgao, amepata jumla shilingi ngapi kwenye kata hii. Kwa kata zote walikuwa wanaambia kuna fedha kutoka Nyamongo, hawakuwahi kuiona. Wenzetu hawa wa Chadema, Heche na watu wake, walipokuwa madarakani walipewa shilingi bilioni 7 na bilioni 5.7. Zile hela wakapeleka kwenye kata 5, vijiji 11. Mimi nikasema mimi siongozi kata 5, naongoza kata 26. Kwa ile fedha imegawanywa kata 26. Vijiji vitaenda kuenea vyote. Na imepata fedha shilingi bilioni 5.6. Kwa kila kata ukienda leo unatembea tu. Ukaenda Mbogi, ukaenda Pemba, ukaenda Nyarero, nenda Nyakonga, Kanyange, wewe waambie hivi kuna kitu kinaitwa CSR. Fedha kutoka kwenye mgodi umeiona, utakupeleka kwenye mgodi, kwenye eneo kwamba kuna mradi umejengwa. Kwanza nimeenda Nyamwaga pale Nyamirama wanapaua. Nimeenda Nyakonga wanajenga. Nimeenda Nyamongo wamepaua. Kwa hapa Mheshimiwa Diwani una kazi ya ziada kufanya. Nimeenda mpaka Kibaso wameshapaua. Usipofanya hiyo kazi, hela ikafanya kazi, maana yake fedha ipo kwenye akaunti, hatuleti pesa nyingine, tunapeleka mahali ambapo wanahitaji. Na jana bahati nzuri nikiwa kwenye mizunguko nilienda pale Nyamwaga nikakuta watendaji wote wa kata, vijiji, wakuu wa shule na walimu wakuu wameitwa. Tumekubaliana kwamba waondoe hivyo vikwazo, miradi itekelezwe. Hawa walikuwa hapa na niliwaambia kuna maeneo fedha imeenda imekaa miaka 3 haijafanya kazi, lakini kuna malalamiko ya wananchi, sababu hiyo haikubaliki. Tunataka wanaolalamika wasio na pesa, lakini huwezi kulalamika una pesa. Kama mchango unatoka Mtomori pale, kwa vyovyote vile bei ya Nyamwaga lazima tofautiane na Itiro, lazima tofautiane na Nyanungu. Nimesikia mkurugenzi amewambia wanunue bidhaa kwa bei ya soko, kwamba hapa kokoto ni shilingi ngapi, hapa simenti ni shilingi ngapi. Hilo la kiutendaji lifanyike, lakini makubaliano ni kwamba miradi hiyo ifanyike, isimamiwe. Na nimeongea na mkuu wa mkoa akasema watakuja kukagua hiyo fedha, kwa kuwa fedha ambayo ilitoka ikukamisha miradi kulikuwa na wizi.
Ufisadi, mimi sitakubali kuchafuka. Lazima miradi isimamiwe na ionekane na ikamilike na wananchi waione kwa macho. Na fedha ikija kwenye kijiji, lazima mwenyekiti wa kijiji aite mkutano, awaambie wananchi kwamba hapa tunapata milioni 50 ya kazi gani, ili ukijenga jengo ile milioni 50 kwa mdomo ionekane pia kwa macho. Nyewe wananchi mnasemaje? Lazima.